Ebana, Princess Tiffah bado anazidi kufanya maajabu na kuendelea kuwa inspire watu wengi sana. Unafahamu Tiffah ni miongoni mwa watoto ambao wana ushawishi mkubwa, hata kupitia page yake ya Instagram utaweza kuona pale idadi ya wafuasi wake ama idadi ya followers wake inaonyesha dhahiri ni mtoto ambaye anafuatiliwa the way anavyoishi, lakini pia kuna vitu vya ziada ambavyo anavyo huyu mtoto. Ana mambo ambayo anayafanya, mambo ya kikubwa yanayotofautiana kabisa na umri wake. Ana uwezo wa kuyafanya mambo mengi sana tu ukilinganisha na umri wake wa miaka 6, ambapo miaka 6 anatimiza mwezi wa 8 kwenye tarehe 6 hivi, kitu kama hiko. Kwa hiyo still miaka 5, lakini bado anaendelea kufanya vitu tofauti tofauti vinavyo weka watu midomo wazi na kuuliza, he, ina maana vile vya kurithi ndo vinazidi? Kwa maana kwamba unajua mama akiwa na kipaji fulani na baba akiwa na kipaji fulani, mtoto anakuwa navyo, lakini vinazidi. Na kuzidi kwake sio kwamba atakuwa ni mwimbaji zaidi ya baba ama mwimbaji zaidi ya mama, dansa zaidi ya baba, dansa zaidi ya mama, kutokana na vile ambavyo alivyokuwa wazazi wake. Hapana, vinakuwa vinazidi, yeye anakuwa na vitu vingine vya ziada tofauti na ambavyo walikuwa navyo wazazi wao. Sasa Tiffah amekuwa akilelewa maisha ambayo watu wengi sana inafikia stage mpaka watu wengi sana kumpongeza Zarina Hassan the way anavyomlea huyu mtoto. Ni mtoto pekee wa kike kwa baba na kwa mama. Unafahamu Diamond Platnumz ana watoto wanne, akiwemo Tiffah akiwa kama ni mtoto pekee wa Diamond Platnumz, na ndio maana watu wanasema Diamond Platnumz anampenda sana Tiffah kwa sababu ndiye mtoto pekee. Lakini ukija kwa Zarina Hassan, naye ana watoto watano, Tiffah akiwa ni mtoto pekee wa kike. Kwa kuna yale malezi fulani vya anamlea tofauti na watoto wengine wa kiume, kwa maana kwamba hao wote ni madume, hawawezi wakaingia jikoni 24 hours na mambo mengine kama hayo. Lakini Tiffah amekuwa ni mtu ambaye unafahamu alianza kupenda kupika ama alianza kupenda jiko tangu alivyokuwa na mdogo kabisa. Watu wakasema nyota njema huonekana asubuhi. Sio kwamba mama anamtichi, hapana. Ni kwamba tu mama alishakiona kwake hiki kitu kwamba anapenda na ndio anaendelea kumkuza kupitia hiko. Na ndio maana hata kuna kipindi Diamond Platnumz alileta zawadi kwa watoto wake, na huyu Tiffah alimnunulia kajiko fulani hivi kadogo, ambapo hilo jiko kuna vitu vyote ukihitaji kupika humo na vitu vingine kama hivyo vya watoto wadogo. Alijua kabisa kwamba mtoto wangu ni mtu ambaye anapendelea vitu hivi na hivi, akaamua kumzawadia hiko kitu. Sasa ukienda kwenye Instagram page siku ya jana, Tiffah kuna video ambayo aliposti. Hiyo video imeleta taharuki na mshangao mkubwa sana, lakini na kuzidi kumpenda sana Tiffah. Watu kuendelea kumpenda Tiffah kutokana na uwezo wake wa kupika kwa namna moja ama nyingine, lakini sio kuweza tu bali kupenda pia kupika. Unafahamu vile mwanamke jiko. Kwa hiyo ni jambo ambalo yani limepelekea posti hiyo kuwa na like nyingi, lakini pia na comment nyingi za makopa, mafaya, huku wengine wakisema kwamba wakimwambia Zari huyu mtoto anastahili kuwa na YouTube channel yake ama amtafutie kipindi, yani reality show yake, kwa maana kwamba hawe humo ni Tiffah tu, labda pengine na mama, yani mama na mwana, then wafanye yao, lakini zaidi wamemlenga Tiffah kwa maana kwamba kama tu huku Instagram ana hao followers milioni 2, na sasa je, akimfungulia YouTube channel na the way mambo anayoyafanya, je, atakuwa na ngapi? Watu wengi sana wanatamani kuendelea kumuona akiwa hivi, na ndio maana katika posti zake zote akiposti tu posti za jikoni, basi anakuwa na wafuasi wengi sana ama watu wengi sana wanapita pale kulike na kucomment. Sasa ameposti video ikimwonyesha yuko jikoni akiandaa nini, akiandaa chapati za maji. Unafahamu namna ambavyo process zake zilivyo, and the way alivyokuwa anazungumza ni kama anawa invite watu kusubscribe. Yani unajua kitu ambacho alikuwa anakifanya, Zifu ipo kwenye kipindi sasa, then anawaambia wale wadau wake kwamba then subscribe, like na mambo mengine kama hayo, then hivyo akaendelea na kipindi chake. Unaona, kwa hiyo kama ni mtu ambaye anatamani kuwa na kipindi cha hivyo, ama anatamani kuwa na YouTube channel yake aweze kuonyesha mambo hayo. Na watu wengi sana wamependa the way anavyoongea, namna ambavyo anaelekeza, anaenda kuandaa chapati na ingredients zote ziko pale, yani kwamba vitu vyote ambavyo vya kuandaa chapati viko pale. Pale tukamuona Zarina anatokea, then anasema here is my mom, na Zarina Hassan naye alipray vizuri as a mama na hakutaka kabisa kushika kitu chochote, yani kwamba pale alipokosea tu ndo alikuwa anamrekebisha. Kwa unaona kabisa ni hata alipoulizwa kwamba hapo unafanya nini, unaandaa kitu gani, alisema ni chapati na mambo mengine kama hayo. Sasa kwenye hii post aliandika lockdown level 4 back at it. Unaona, kwa maana kwamba unafahamu kule South Africa wako lockdown.
Na hata shule pia zimeshafungwa. Na Tiffah kuna siku aliposti akasema kwamba kwa kipindi hiki cha lockdown wao wanakuwa na online classes, yani kwamba hawakai tu nyumbani idle ama bure bure, ni kwamba walimu wao wameandaa zile programs za online kwamba watakuwa wanafundishana online. Lakini pia hakai tu nyumbani hivyo hivyo, ana play part kama binti pekee katika ile familia, akiwa na makaka zake na yani makaka zake ama ndugu zake waliozaliwa wote wote ni madume. Kwa hiyo anakuwa anaingia jikoni, sometimes anasafisha, tumemwona hata kwenye TikTok mambo ambayo anayafanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye anashirikiana na mamake vizuri sana katika kazi za zile za wanawake za jikoni na mambo mengine kama haya. Kwa hiyo aliandika hivyo akionyesha kwamba lockdown haitoishia kwa bure, ni kwamba hata atakapoisha basi naye pia atakuwa amefika mahali fulani hivi kutokana na ujuzi wake ama mambo ambayo anapenda kuyafanya, wakishirikiana na usaidizi kutoka kwa mama yake. Sasa baada ya kuposti hivyo, comment ni nyingi sana, wengi sana wakimshauri Zari amfungulie YouTube channel ili aweze kufanya mambo kule. Unaona hapa kuna huyu hapa comment akaweka makopa, hizi ni page zile za Zari Snapchat. Lakini huyu hapa mmoja aka comment akasema, Zari please find someone for content, Tiffah need her show. Unaona, amemwambia amtafute mtu fulani kwa ajili ya contact kwa sababu Tiffah anahitaji kuwa na show yake. Unaona, huyu hapa akasema it's Tiffah confidence for me and we all know where she got it from, where she got it from. Yani anamaanisha kwamba kitu ambacho kimemfurahisha zaidi ni ile confidence ya Tiffah, the way anaongea pale na mambo mengine kama in front of camera. Unajua kuna wengine yani kile kitendo cha kuongea alafu kamera pale inakuchukua alafu ni kama una host kipindi hivi cha mapishi, ni bonge moja la confidence, unaona. Na anasema kabisa kwamba we all know where she got it from, yani anamaanisha kwamba na tunajua kila mmoja ni sehemu gani alipoipata hiyo confidence. Unafahamu mama yake ni mtu wa cameras, of course even Diamond Platnumz ndo kabisa yani. Kwa hiyo kwa mama na baba kote ameipata hiyo confidence, unaona. Lakini kuna huyo pale comment akasema, au Tiffah making chapati and mandazi and then watajuaje. Kuna neno ambalo amelizungumza mwishoni kule kabisa, mama yake alikuwa anajaribu kumwambia kwamba hizi ni wanaita chapati za maji. Sasa Tiffah pale baada ya kusikia kile Kiswahili akakumbuka kitu, alishawahi kusikia kitu kama hiko, kwa hiyo akawa anasema kwamba hivi ni chapati, hata akawa anazungumza kwa habari ya watajuaje, ila alishindwa kuispelling vizuri, kwa maana ya kwamba kipindi kile cha hashtag ya watajuaje ndio walikuwa huku Bongo, na tukamwona hata Nila alivyokuwa kwenye ndege wakati wa kurudi South Africa alikuwa anazungumza ile watajuaje. Kwa hiyo Tiffah naye amekuja kusema baada ya kumsikia mamake asema chapati za maji, kwa kuna kitu anakikumbuka, akawa anakikumbuka kuhusiana na hilo neno, akawa anamuuliza mamake, mama juaje sijui kitu gani, mamake akamwambia watajuaje. Unaona, kwao ni Kiswahili kwao ni shida, lakini ndo hivyo. Ni kitu ambacho kimeinspire watu mara tu baada ya kusema watajuaje. Ni amekumbuka baada ya mamake kusema chapati za maji. Jamani, jamani. Anyway, kuna huyu hapa akasema walai today we making chapati. Hapo tu ndo nimefurahia. I hope wenzangu wataelewa hichi kizungu. Unaona? Kwa maana kwamba alisema pale kwamba tunatengeneza chapati leo. Aha, today we make chapati. Huyu hapa akacomment akasema roho ya papa. Mwingine akacomment akasema Chef T is back, how we missed you lile mama. Yani kwa maana ya kwamba amerudi sasa katika ubora wake. Tulimiss kuona of course hizi video za Tiffah akiwa jikoni, labda ni masomo yalikuwa na mbana na mambo mengine kama haya, na ndio maana hapo kwenye caption yake aliandika lockdown level 4, kwa maana ya kwamba hivi vitu anavifanya katika muda wake wa ziada, na ndio kama hiki kipindi chote cha lockdown basi atakuwa anafanya baadhi ya vitu ili aweze kupata uelewa zaidi kwa kile kitu ambacho anakipenda. Lakini kuna huyu hapa akacomment akasema the lockdown is here, we are not ready for Tiffah yet. Unaona, huyu hapa akacomment akasema mtu na shoga yake wa kweli, yani kwa maana ya kwamba Zari pamoja na Tiffah. Huyu hapa akacomment akasema Pristine need her own show, Mam T do something. Yani naye pia akacomment kwa habari ya kwamba anamwambia Tiffah kwamba need, yani anahitaji kuwa na show yake peke yake. Kwa hiyo anamwambia mama yake, Mama Tiffah ama Zari, afanye kitu fulani juu ya huyu mtoto. Unaona? And then akaendelea kucomment huyu huyu akasema wow, we need her YouTube channel. Unaona? Kwa hiyo kwa maana kwamba wengi sana wanatamani aweze kuwa na YouTube channel ili hivi vitu anavyovifanya visipotee bure, aviweke kule na watu wengi pia waweze kutazama.
Huyu hapa akacomment akasema watajuaje, alafu akacheka akarudia ile neno. Lakini mwingine akasema talented girl, it's her confidence for me. Huyu hapa akasema, akacomment akasema just trust her process mixed with the some little bit attitude, she gonna make the best chef. Unaona? Mwingine akacomment akasema hapa kwa watajuaje. Mwingine akacomment akasema Tiffah the chef, watajuaje kama wewe ni mpishi? Unaona? Lakini kuna wengi sana wakaendelea kucomment kwa namna kwamba no, watajuaje been asked you pancake, pancake, pancake. Kuna kitu ambacho alikitamka kuhusiana na pancake. Lakini pia mwingine akacomment akasema that confidence when you know you are born and raised by queen. Mwingine akacomment akasema make her YouTube channel already. That Zari the Boss said baby girl has been asking for the longest, find her a videographer and editor. Unaona? Mwingine akaongeza hapa kwa maana kwamba mtengenezee YouTube channel yake. Unaona, kwa maana kwamba mtoto pale alikuwa anazungumza kwa habari ya kwamba nilikuwa nakuuliza mama mara nyingi sana kuhusiana na mpishi na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo wamemshauri Zari pia aweze kumtafutia photographer wake, wasitumie tu simu, lakini pia wamtafutie na editor, kwa maana ya kwamba vyovyote atakavyokuwa anakifanya, hata kama akiwa anaanzia huku huku kwenye Instagram hata kabla ya YouTube channel, lakini vio na quality fulani hivi, mtu ukitazama unaelewa kabisa kwamba hapa anatazama kitu gani. Huu ni ushauri ambao Zarina Hassan pengine akiupokea inaweza ikaleta mantiki akifanya hiko kitu. Unajua, natakiwa sio vyote vya yani sio vyote ambavyo wanasema mashabiki ni vya kuvifuata, lakini kuna ile kupima kwa maana kwamba je, nikifanya hivi inaweza ikaleta tija, kwa sababu unafahamu hata kipindi cha kati hapa Alikiba alivyotupostia ile video mwanae yule Samir akiwa anacheza ule wimbo wa Ndombolo, watu walisema tunataka huyu mtoto awepo kwenye video ile real video kabisa, lakini matokeo yake video yametoka yule mtoto hayupo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni sawa mashabiki wanatamani kuwepo na kitu hiki, lakini unatazama mwenyewe kama mzazi, je, akifanya hiki kitu kwa wakati huu kitaleta maana ama ni mwache kwanza asome ama ni vipi? Kwa hiyo sawa, watu wengi sana wanamshauri Zari, I mean mtoto awe na YouTube channel yake kwa ajili ya hayo mambo yake, contact zake, awe na videographer wake, editor, lakini atapima yeye mwenyewe kama mama kwa umri aliokuwa nao Tiffah na kwa uwezo wake huu aliokuwa nao sasa hivi anaweza akafanya hiko kitu. Anyway, huyu hapa mwingine akacomment akasema we need a YouTube channel for Youngest Diamond Platnumz and Zari the Boss Lady please. Unaona hapa akimaanisha kwamba ni kama reality show sasa, awepo humo baba, mama na watoto. Ma emoji ya makopa hapa na mafaya ndiyo yaliyo sheheni. Unaona, kuna huyu hapa akacomment ile watajuaje ambayo ameisema, lakini kuna huyu hapa anasema mimi ndo nishajua sasa ti. Huyu hapa akasema Dr. of Simba, lakini I say comment ni nyingi sana, lakini hii inaashiria ni kwamba kila mmoja amependa the way huyu mtoto anachokifanya, lakini pia na ushirikiano anaopata kwa mama yake. Huyu hapa akacomment akasema right now Tiffah she is a cooking jamani, kanishinda mpaka mimi shangazi yake. Huyu hapa anasema watajuaje Tiffah anajua kupika chapati za maji, mtoto wa Simba kiboko, lakini wanasema so much love for this girl, they watajuaje part got me lol. Huyu hapa anasema oh Tiffah, and I'm sure your parents are so proud of you, you are such a smart child. Mwingine akacomment akasema YouTube channel for Tiffah please, alafu akamtagi baba na mama pale, yani akamtagi Diamond pamoja na Zari, kwa maana ya kwamba waliangalia hilo. Huyu hapa anasema T is suitable for her own YouTube account. She has all facilities as well as confidence. Unaona? Ndo hivyo. So comment nyingi sana zinasema kwa habari ya kwamba aweze kutafutiwa YouTube channel. Kwa namna ambavyo umeicheki hiyo video, kwako mtazamo wako ni upi? Nawe ni miongoni mwa watu ambao mnatamani Tiffah aweze kuwa na YouTube channel kutokana na haya anayoyafanya, kwa sababu the way alivyoanza kwa kipindi anaonyesha kabisa kwamba ni kama anao invite watu kwamba leo yani just subscribe, like, share na mambo mengine kama hayo, comment, alafu baadaye anakuambia kwenye kipindi, alafu anaendelea na kipindi. Yani kama ni mtu ambaye anafuatiliaga sana mambo hayo na anajua namna yanavyofanyika. Kwa ndio hivyo comments za watu zimemtaka Zari pamoja na Diamond aweze kumfikiria huyu mtoto namna ya kumwandalia kipindi kiwe kinaruka YouTube. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii.